Karibu na kukaribisha. Leo tuna jambo ambalo tunaenda kuzungumzia. Leo tunaenda kuangalia matatizo makubwa 7 yanayoathiri mahusiano ya wanandoa, wapenzi au watu ambao wapo kwenye mahusiano. Inawezekana unashangaa kwamba migogoro chungu mzima inakuwa ikitokea mara kwa mara kwenye mahusiano, kutoridhishana, mapenzi ya upande mmoja, maumivu ya kila siku, maneno maneno, changamoto chungu nzima haziishi kwenye familia kwa sababu tu kumbe kuna vitu ambavyo huwa vinachangia. Kwa hiyo kumbe kwa jambo lolote ili liweze kutokea ambalo linakuja kuwa tofauti, lazima kiwepo chanzo. Sasa nataka tuyajue haya matatizo ili uanze kuyaepuka moja kwa moja, yasiwe yakaja yakawa ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako. Kumbuka, mahusiano yenye afya, mahusiano yaliyo bora ndo chanzo cha furaha, ndo chanzo cha amani, ndo chanzo cha maelewano ndani ya familia. Ili familia yako iweze kuwa na utulivu baina ya wapenzi au wanandoa au wale wachumba, lazima haya mambo 7 au mambo haya matatizo 7 ya lazima yaepukike haraka sana. Tatizo la kwanza ambalo limekuwa ni chanzo cha migogoro, chanzo cha matatizo kwenye familia au baina ya wanandoa ni usaliti au tunasema infidelity. Hii ina maana gani? Infidelity au usaliti huwa upo wa aina mbili. Kuna usaliti wa kihisia na usaliti wa kimwili au physical infidelity na emotional infidelity. Wanaume wengi wamekuwa wakifanya usaliti wa kimwili, kwamba wao ni rahisi sana kushawishika kwenda kufanya tendo la nje, tendo la ndoa nje. Lakini kwa wanawake wenyewe sana sana huwa wanaathirika na kitu kinachoitwa emotional infidelity. Wasiporidhika ndani ya mahusiano, basi wenyewe wanachiti kimawazo au kihisia. Unakuta basi anamtafuta kama ni mwanaume wa kuwa anampoza hisia au anatafuta mtu wa kuwa anamliwaza. Sasa hichi kitu kimekuja kikaleta matatizo makubwa na huwa ni chanzo kikubwa cha mahusiano mengi kuvunjika. Kwa hiyo bora kama ni wanandoa, elewa hicho kitu, tengeneza ulazima wa kumfanya mwenzi wako alizike kimwili pia aridhike kihisia, ili usaliti usije ukatokea baina ya wanandoa. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni kitu kinachoitwa intimacy au ukaribu. Sasa ukaribu umekuwa ni changamoto kwa sababu ni wanandoa, mpo kwenye ndoa, lakini mnashangaa kila mmoja anaishi maisha yake, kila mmoja ana hisia zake, kila mmoja yani hataki, anamuona mwenzake kama mchawi, kama adui, kama mtu ambaye hataki kushare ile feeling. Sasa hichi kitu kimekuja kikawa ni changamoto na kikawa ni chanzo cha migogoro, chanzo cha matatizo kwenye familia. Sasa hii ifanyweje ili uweze kuwepo ukaribu kwenye mahusiano? Kwanza lazima muweke wazi hisia zako. Mwambie mwenzi wako una uhitaji au umepitia changamoto au kuna jambo fulani halijakaa sawa. Badala ya kumsema pembeni au kuliweka ndani ya moyo lianze kuumiza kila kukicha, bora liweke wazi, mlijadili, mlizungumze ili mfikie mwafaka, na hii ndo utakuwa ni msingi imara wa kujenga ndoa ambayo haitokuwa na utofauti baina ya wanawenzi. Lakini jambo la tatu, angalia issue ya usaliti, I mean conflict, migogoro. Migogoro, chanzo cha migogoro ni nini? Kwanza inawezekana ni mabishano, matusi, kutomtimizia mwenzako haja zake, na muda mwingine kutomheshimu au kumshushia hadhi. Kwa sababu ni mwanamke, basi kila anachokiongea unakiona ni shiti, ni kitu cha ajabu. Au ni mwanamume wako humsikilizi, humjali wala humtimizii haja zake. Sasa hichi kimekuja kikaleta matatizo ya mikubwa sana kwenye mahusiano, kwa sababu unajikuta sasa inafikia hatua wanandoa wanakuwa ni kama wababe, ni kama wagomvi, ni kama watu ambao yani wana mawazo tofauti, wana ndoto tofauti na wana mitazamo tofauti. Sasa hichi kitu ni chanzo kikubwa cha kuharibu mahusiano. Bora kama kuna migogoro iweke chini, ijadilini, izungumzieni na mtoe suluhu haraka sana kabla ya haijafikia the point of no return, kitu ambacho kitaharibu mahusiano. Lakini jambo la nne ambalo limekuwa likichangia na kuleta matatizo makubwa ni mawasiliano. Mawasiliano ni kitu ambacho kimekuwa kikikwepwa sana. Kumbuka, kila familia yafaa at least kila wiki ziwepo na session mbili, kwamba kama ni Jumatatu na Ijumaa, mjadili, mzungumzie Mambo yanayohitajika kwa mwenzi wako, mitazamo, alafu pia mjadili, je, kuna changamoto gani kwenye wiki, changamoto gani za siku, changamoto gani ambazo zimejitokeza ambazo zinatakiwa zitolewe suluhu. Na hichi kitu mkiweza kutengeneza ile platform mkaingiza ndani ya mahusiano yenu, basi itakuwa ni chanzo cha kukwepa ile migogoro, kwa sababu mawasiliano ndo issue namba moja ambayo itafanya mahusiano yenu yazidi kuwa ni hai, yazidi kuwa ya furaha na yazidi kuwa yenye kuleta matunda na maelewano. Lakini jambo la tano la kuzingatia au tatizo kubwa huwa tunasema ni sexual problems au matatizo ya kitendo. Hii ina maana gani? Kwamba asilimia kubwa sana ya wanandoa wamekuwa hawaridhishani kwenye tendo. Kulingana na utafiti, asilimia 26 tu wanawake ndo huwa wanaridhika, lakini asilimia 76, hii at least inaonyesha rate kwamba wanaume at least wao wanaridhika kwenye tendo. Kwa sababu gani? Mwanamke yeye ni ngumu sana kuridhika asipoweza kutawaliwa au kumilikiwa au kutengenezewa hisia za mvuto hadi aweze kukubali kwamba hichi kitu unachokifanya basi nina usalama. Mwanamke yeye kwenye tendo anahitaji usalama, lakini mwanaume yeye anaangalia, akishaangalia tu akaona kwamba kuna kitu cha kushawishi, kitu cha kuvutia, basi yeye ni rahisi sana kumaliza. Kwa hiyo bora mzingatie kutowahi kumaliza au kuchelewa kumaliza sana, ili hata kabla hujamaliza kwenye tendo lazima muulize mwenzi wako, na kabla hujafanya tendo basi muombe ridhaa mpenzi wako, sio kama ubakaji, kitu ambacho kinaweza kilete migogoro. Sasa kitu cha sita cha kuzingatia ni kitu kinachoitwa ni substance abuse, matumizi ya dawa za kulevya, matumizi ya pombe, sigara. Hii imekuwa ni chanzo cha kuharibu ndoa nyingi, kwa sababu unapolewa kwanza huwezi ukashiriki tendo la ndoa kikamilifu. Alafu cha pili, unapolewa huwezi ukachukua maamuzi sahihi kwenye mahusiano. Lakini pia unapolewa ni rahisi sana kuweza kuattract watu ambao sio sahihi na kupoteza muda mwingi, hutokuwa productive, hutoweza kujikita kwenye shughuli za uzalishaji mali. Basi familia ni rahisi sana kupata matatizo, kupata umaskini na kukosa mwelekeo. Lakini cha saba na cha mwisho cha kuepuka haraka sana ni divorce na breaking up. Hii ina maana gani? Kwamba ni taraka na kuachana. Hii imekuwa ni chanzo cha ndoa nyingi kuwa na matatizo makubwa, kwa sababu inapotokea tu tatizo unakuta ni rahisi sana kuachana. Na hii kwenye ishu ya kuachana, wanawake wengi ndio wamekuwa ni wahanga, kwa sababu inatokea tu, inapotokea utofauti kidogo, mwanamke kwanza anakosa usalama ndani ya familia, kwa sababu mwanaume yeye ndo anakuwa na upper say na anajifanya kidume na anajifanya ndo mmiliki wa mji. Kwa sasa mwanamke anajikuta sasa inapotokea matatizo yeye anakimbia kwenda nyumbani. Na wakati kumbuka pale mmeshaungana ndo mnazalisha na yote mmeshakuwa kitu kimoja. Sasa inapotokea mtu mmoja akakimbia, ina maana yeye anakuwa ni mwathirika na huenda tatizo hata halijaanzia kwake. Kwa hiyo sasa inabidi uwe makini, kuzungumza kwa makini, kufanya hakika kwamba kama kuna matatizo yote ya matumizi ya dawa yaweze kuondoka, lakini mawasiliano yawe ni hai, lakini pia migogoro itatuliwe mapema sana, lakini usaliti pia uzingatiwe, uminimiziwe na uachwe kabisa kama ikiwezekana, ili sasa mtengeneze mahusiano ambayo mtaweza kudumu kama wanandoa, mfurahishane, mboreshe maisha yenu na hakika maisha yenu yazidi kuwa ya thamani. Love life we love, but at the same time we have to shine everywhere. Thank you for watching. This is Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment ili tuzidi kuwafikia watu wengi na ndoa za watu wengi zizidi kupona dunia nzima. Asante sana.